Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo. Happy Friday ya tarehe 7 Februari mwaka 2025. Ninawaomba katika kanda hii muweze kuniambia sehemu ambazo mpo. Kama uko +254 nijulishe county. Kama upo nje ya taifa la Kenya vile vile ninaomba uweze kunifahamisha taifa ambalo ulipo. Karibu tusonge mbele. Kanda hii mada yake kuu ni matusi ambayo Rais Ruto aliweza kuyatoa kuelekea kwa Wakenya ambao hawajaweza kusoma. Ruto mnamo siku ya Alhamisi tarehe 6 Februari mwaka 2025 alisema kwamba hawezi akapewa advice na mtu yeyote mwenye hana kisomo cha PhD kama yeye. Ruto alikuwa na wajibu wale ambao wanapingana na kuchanjwa kwa ng'ombe hapa nchini. Ruto alikuwa na wajibu wale ambao wanapingana na jinsi ambavyo analiongoza taifa letu la Kenya vibaya. Akasema kwamba yeye yuko na PhD, kwa hivyo basi anaelewa matatizo yote ambayo Wakenya wako nayo. Wale ambao hawana PhD kama mimi, sijui kile ambacho kinaendelea katika taifa letu la Kenya. But mimi kabla sijaweza kukuwekea maoni ya Wakenya, kitu ambacho ninafaa kuweza kumwambia Rais Ruto ni hichi. Katika maisha haya ya Kenya ama maisha haya ya duniani, tuko na knowledge na tuko na wisdom. Mambo haya mawili ndiyo yana divine mtu, ndiyo yanatusaidia kwenye ukuaji wa maisha yetu. Yawezi ikawa kwamba uko na elimu lakini hauna wisdom, so hiyo elimu ambayo uko nayo haiwezi kukusaidia. Yawezi ikawa kwamba hauna elimu lakini uko na wisdom, lakini unafanya mambo kumzidi yule ambaye aliweza kusoma. Anyway, ninakuomba uweze kusikiliza maoni ya wananchi.
Mnajua tunauza chai ng'ambo? Si mnajua tunauza kahawa ng'ambo? Si mnajua tunauza mambo hiyo ingine ng'ambo? Hata maua pamoja na mboga tunauza ng'ambo. Tukiuza nyama ng'ambo iko makosa? Tukiuza maziwa ng'ambo iko makosa? Sasa watu wanatuletea Kiingereza kidogo kidogo, si ndio? Na mkiona wale wanalalamika ni watu sijui wamesomea wapi. Si mimi niko na PhD? Si mimi naelewa nini inaendelea Kenya? Sasa mimi napata watu wengine wako na elimu kidogo kidogo wanajaribu kunifundisha. Mnanifundisha kazi gani?
My people, president wenu amesema ako na PhD na amesema kitu chochote chenye anafanya, anafanya kulingana na hiyo PhD yako nayo. Ako na akili, mumuache kabisa. Muache kumuingililia ati kumwambia unafaa kufanya hivi, unafaa kufanya hivi. Kwani masomo alienda shule ilikuwa ya nini? Eh? Imagine Kenya tuko na electric vehicles. Burkina Faso wamelala. Eh? Tuna mine minerals Kenya. Burkina Faso imelala. Akili ya PhD. Imagine ako na degree, ako na masters, na ako na what? Ako na PhD professor. I don't want to call him professor, ni professor. Ako na pesa, mbesha, robini, chibesa, pesa. Are we together? Yes. Mumesikia? Yaani, munasema hakuna makazi Kenya na professor ako na. Nyinyi youths muache kulia ati hamuna kazi na leader wenu ako na PhD. Imagine amesema ako na PhD na munalia makazi. Kazi muko nazo. Kazi muko nazo ni ile hamtaki kusema ukweli. Sisi wenye tuko na makazi hatuna. Are we together? Munyamaze kabisa. Ati Kenya iko corrupt. Munadanganya. Akili ya PhD inaweza kuwa corrupt kweli? Munyamaze hiyo mdomo kabisa. Stop directing your boss tafadhali. Stop directing him. He knows everything. Kwani mnafikiria alienda shule ya bure? Alienda shule ya bure. Parents wake wali struggle bure. Please leave Nabii alone. PhD yake inaendelea kufanya kazi, inanyorosha Kenya hivi. Imagine saizi Kenya hakuna kitu hatuna. Kenya saizi ni one of the best countries in Africa in development.
Munalia uchumi nini? Na boss wenu ako na PhD. Sijui munalianga nini? Hapa tuambiane ukweli. Kuanzia leo nikipata mtu akisema ati uchumi mbaya, corruption mbaya, sijui finance bill inakuja kutuumiza, nipate. Nipate. Ha. Anyway, bye, bye. Masomo Kenya. Kama wewe hukuenda shule, pole, pole, nakwambia pole. Hii mind iko Kenya ni ya maprofesa peke yake.
We, hiyo leo imebidi nitoke vi serious. Wewe, nyinyi ndio mnajaribu kusumbua hapa rais wetu na nyinyi hata hamna certificate. Yeye mnajua ako na PhD na mnajaribu kumwambia sijui nini. Leo nani rais amekuwa sijui area gani hii Kenya, ameenda kusema huko nyinyi watu wenye hamna hata certificate mnanifunza nini kuhusu kuongeza nchi, na mimi niko na PhD. Na mimi sasa mimi hata sasa sina hata hizi certificate za online hizi za free. Sasa mimi naweza hata ongea kweli? Enye, tunafaa tuogope watu wako na PhD. Unajua PhD si rahisi kama hizi vitu zingine. Lakini pia Moses hakuwa na PhD na lead Israelites. Sawa.
Once again, your president has insulted the people that elected him and gave him the job to do. He has told them they are not educated enough. They don't have enough education to advise him. They are foolish, and their only work is to farm beans and maize. Nothing to do with the livestock. And he said he's a doctor, he's a scientist, so he understands more about animals and GMOs and everything else. So he said, you guys shut the F up. Don't advise him. He does not require your advice. Watu wa elimu kidogo. I think hiyo ilikuwa ni kuna mtu wake alikuwa anarushiwa wawili, si mnawajua wale wa jamaa ambao hawajasoma.
It is either all of us as Kenyans we are stupid or William Ruto is kind of mad. Look, there is no way a president will stand on top of vehicles and then proclaim that he has a PhD, he knows everything that is needed to be done in this country, he is better than everybody else, and claims by the fact that he has a PhD, basically he made utterances that these other guys are not more learned than him and therefore cannot tell him what to do as the president. See, as a president or as a leader generally, you can go on pontificating, you can go on propagating your academic credentials and whatever. But at the end of the day, what matters is performance. It doesn't matter your education level. You could be having a diploma, you could be having, whether it's high school certificate, you could be having a certificate from middle level college, you could be having, an undergraduate degree, you could be having a master's, you could be having a PhD, or you could be a professor. But all these things do not matter as far as leadership is concerned. In fact, if you ask me, I mean, I've had the opportunity to, from when I began my career, I mean, my early days, over 10 years, around 10 years ago, I've had the opportunity to work with PhD people and even professors. I'm sorry to say, but I mean, a good number of them turn out to be extremely theoretical, and they may not be as good as you expect when initially you start working with them. There are those who are pretty good, but at the end of the day, what matters is performance. And let's be real. If you're William Ruto and you have a PhD, is it in botany? What is botany that you come about, or you come out to brag to the masses? It means nothing. Perhaps if he had maybe a PhD in maybe governance or political science or economics, he could brag. But you see, it doesn't matter your education level. Look at people like Kibaki. Yes, Kibaki had his own failures, but this guy had a degree, I think a bachelor's degree in finance from the London School of Economics and Political Science. He had a degree in I think politics, is it philosophy and economics or history, or something close to that, from Makerere University. And he at least tried, okay? We had the chaps like Uhuru. Well, Uhuru's presidency wasn't really mercurial or wasn't really that good, a little bit average. But you couldn't hear him bragging about his degree in political science and economics. Jomo Kenyatta had a degree in anthropology. Daniel Moi, I think, had just a P1 certificate in primary school teaching. Yeah. What I'm trying to say is, I am not admonishing. I am not looking down upon the essence of higher education. What I'm communicating is these academic certificates do not really matter as far as leadership is concerned. Look around. How many people do you know in whatever areas you work or in different places who are in leadership positions? They are highly educated, but they cannot deliver, you know? So it doesn't really matter. So William Ruto should cut us some slack, and he needs to be informed. I mean, why are you a president and you cannot sit down? I mean, when do you sit down to work? This guy has been campaigning since day one he became president, just like in the previous regime when he became deputy president. The guy campaigned from 2013 until 2022. So when does he sit down to work? Because at the end of the day, what matters are the results. He has been saying, his people, his cronies have been saying that, oh, come 2027, it will be William Ruto versus his track record. They are living in denial. And you see, his track record is terrible. And he is the worst president ever to have been in this country.
My people,
Ukiona wale wanalalamika ni watu sijui wamesomea wapi. Si mimi niko na PhD. Si mimi naelewa nini inaendelea Kenya. Sasa mimi napata watu wengine wako na elimu kidogo kidogo wanajaribu kunifundisha. Mnanifundisha kazi gani?
PhD. Anyway.
Hayo ndiyo maoni ya wananchi kutokana na kauli ambayo uliweza kusikia Rais Ruto akitoa eti kwamba sasa yeye yuko na wisdom, yani yuko na PhD, hapaswi kuweza kupewa ushauri na mtu yeyote mwenye hana kisomo cha PhD. Ninaomba uweze kusikiliza hapa kama Ruto yuko na PhD. Siku ya Alhamisi jioni tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 2025 aliweza kupiga simu kuelekea Marekani. Akaongea na secretary wa Marekani mwenye anaitwa Marco Rubio. Ninaomba uweze kusikiliza. I had a telephone conversation with the United States Secretary of State Mark Rubio. We reviewed bilateral relations between Kenya and the US and reaffirmed our mutual commitment to strengthen our existing cooperation. Our discussions confirmed that the US state has specifically exempted its support for the multinational security support mission in Haiti from the broader pause on federal assistance, recognizing the critical need to sustain momentum for the mission and its role in stabilizing Haiti and restoring order. Secretary Rubio and I also discussed regional peace and security in Africa, particularly the situation in the Democratic Republic of Congo, including the upcoming joint meeting between Southern African Development Community, SADC, and the Eastern African Community, scheduled for tomorrow and Saturday in Dar es Salaam, Tanzania. Number one, Ruto is desperate. Tangia Trump alipoweza kuingia mamlakani, Ruto yuko desperate, anapiga piga simu kuelekea Marekani. Sijui siku ambaye ataongea na Trump kwa simu, Ruto atafanya nini? Atalala kweli? Kama anaongea na Secretary General, yani secretary wa Trump, anatuwekea state Facebook. What about akiongea na Trump kwa simu? Tutalala kweli? Tutalala? Si atatuwekea hata audio online tuweze kujua kwamba ameongea na Trump. Ninaomba wapenzi watazamaji, kitu ambacho kiliweza kumfanya Ruto akaweza kuongea kuelekea Marekani Ni kuhusiana na kitu ambacho kinaitwa amani upande wa Haiti. Sote tunajua kwamba Marekani iliweza kusimamisha pesa za kuweza kupewa udhamini wa maafisa wa polisi ambao wako upande wa Haiti. Lakini Ruto sasa akapiga simu kuwaomba wasisimamishe hizo pesa, waendelee kusupport maafisa wa polisi ambao wako upande wa Haiti, waendelee kuleta amani pale. Kama Ruto yuko na PhD na anawajali wananchi, ninaomba niweze kukuuliza swali tukielekea kumaliza. Ruto anajua kwamba Trump aliweza kusimamisha pesa za msaada za kununua madawa ya ARVs, za kununua madawa ya kansa, za kununua chanjo za watoto za polio pamoja na mambo mengine. Trump vile vile Ruto anajua kwamba Trump vile vile aliweza kusimamisha pesa za Haiti. Lakini William Ruto alipoweza kupiga simu kuelekea US, waliweza kuzungumzia mambo na Haiti peke yake. Hakuweza kuzungumzia mambo na afya. So William Ruto mwenye yuko na PhD, si angetanguliza maisha ya wananchi kwanza, aombe Trump aweze kumpea pesa anunue madawa kuliko kuweza kumpembeleza ampe pesa ili aendelee kulipa maafisa wa polisi ambao wako Haiti. Sasa ni nani ambaye yuko na akili timamu hapa? So William Ruto yuko na akili timamu mzuri kipindi ambapo anasema kwamba afisa wa polisi waendelee kukaa Haiti huku wananchi wa Kenya wakiendelea kuteseka. So masomo yake ya PhD yameweza kumfikisha hapo. Marais wengine wakipiga simu kuelekea US kuomba pesa za msaada angalau ziendelee kuelekea kwa mataifa yao, wanunue madawa, wanunue vyandarua, wanunue vitu ambavyo vitawasaidia wananchi. William Ruto yeye anapiga simu kuelekea Marekani kuweza kuomba Trump asisitishe zile, asikatishe, asisimamishe zile pesa ambazo zinaelekea upande wa Haiti. What is your take?